Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya ibada ambayo ibada imetupa kuweza mambo mengi, imetusaidia sana. Kanisani kwetu tuna kauli inayosema imaka, maana yake ibada, kazi, maombi. Ibada, kazi, maombi. Kazi ya ibada ni kumfanya mtu aweze. Kazi ya wokovu ni kutuwezesha katika mambo mengi, sio jambo moja. Injili si kuhubiri tu. Injili ni kuweza mambo yako, hatimaye uweze kusaidia wengine. Namshukuru Mungu kwa sababu ya kiongozi ambaye tulionaye, ametusaidia kutupa akili ya kuweza mambo ya Mungu na kuweza mambo ya miili yetu wenyewe na kuweza kazi zetu. Asante Mungu kwa sababu ya kazi hii ambapo niliweza kulima. Ni eneo dogo tu nililima mahindi. Kwa hiyo nilipolima kwa mikono yangu, sikuweka vibarua, nililima nikapanda na hatimaye kuvuna hivi, baadhi ya watumishi wakawa wamenisaidia. Kwa niseme namshukuru Mungu kwa sababu ya wokovu imenipa kuweza mambo mengi. Ukiangalia pale ni ibada, kazi ya ibada. Kazi ya ibada inatuwezesha kutusaidia. Niseme kiongozi ametusaidia mpaka anakuambia kama una kaeneo nyumbani usisahau kupanda mboga. Kwa hiyo haya ni matokeo ya ibada. Haya ni matokeo ya ibada. Sio injili kuhubiri tu. Hapana. Injili imetupa kuweza kuanzia nyumbani na hatimaye tumwambie wengine kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Na ukiangalia kwamba ibada yenyewe kama yenyewe inajitosheleza, kwa sababu ibadani tunaenda kuchukua akili. Akili hizi ndio yanatokea matokeo haya ya kufanya kazi. Basi ili unapoenda kuhubiri usianze kusema toa utabarikiwa, toa utainuliwa, toa utapata gari. Tunaenda kuhubiri kwa kurelax, kuongea ushuhuda ambao Mungu amefanya kwenye maisha yetu. Hatimaye kama kuna mhitaji tumsaidie na yeye anapokuja hapa, namwambia ndugu, wewe una chukua kadime kamoja ka mahindi kasage na wewe huko. Basi mimi niseme asante Mungu kwa sababu ya kiongozi ambaye ametupa akili ya kuweza mambo mengi, sio kuhubiri tu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Subiri tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu ya ibada. Namshukuru Mungu kwa sababu ya wokovu. Wokovu au ibada imetupa kuweza mambo mengi.
Amen.
Haijatuwezesha kuhubiri tu. Wokovu imetupa uwezo wa kuweza mambo mengi. Namshukuru Mungu kwa sababu ya ibada ambazo zimetufanya tuweze hata kulima ili tusiweze kumlemea mtu. Tunapoingia mtaani kuhubiri kwamba yuko Yesu anaweza, basi anaweza katika mengi, hawezi tu katika kuhubiri. Mungu anaweza. Ametupa ufahamu, ametupa akili kupitia ibada ili tuweze kufanya kazi. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mazao haya ambayo nilijifunza ni kanisani.
Amen.
Ni kaeneo tu kadogo ambako kamelimwa, lakini mazao nasikia vizuri kwa sababu naona mazao ni mengi, na hii akili nimeikuta kwenye ibada.
Ndio.
Hatufanyi tu biashara, basi niseme tunalima hata kulima. Haya mahindi yamelimwa kwa mikono yangu hii. Haya mahindi yamepandwa kwa mikono yangu, yamepaliliwa kwa mikono yangu, yamewekwa mbolea kwa mikono yangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu ibada imetupa kuweza. Hapa najua kabisa hapa gunia 4 hazikosi. Gunia 4 sikosi.
Ndio.
Ukiangalia hapa yamepigwa tayari ni karundo fulani na pale kako vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo injili, mtumishi, sio kukoroma. Injili ni kuweza mambo mengi yatakayofanya uweze kustawi kwenye maisha yako yote.
Amen. Ndio. Amen.
Amen.